Tulikuwa tunagombana, tunapatana, tunagombana, tunapatana. Chupa kwenye box lazima zigongane gongane jamani. Lakini sasa sisi ni marafiki. Tulisema sasa tangu wakati tukasema sisi ni marafiki. Sisi ni ndugu. Hata tukikosana lakini baadaye tunapatana. Hakuna ugomvi kama ugomvi. Sio jamani? Najua kuna watu watatu tuligombana kidogo. Lakini ni maisha. Na kugombana kule ilikuwa ni kutafuta ushindi. Mwenyekiti mwenyewe anajua. Kwa hiyo nitambue kwanza uwepo wa mwenyekiti wetu hapa, Mama Mariam Kasembe. Asante sana kwa mapokezi mazuri. Tambue uwepo wa ndugu yangu Mheshimiwa Nandala, mbunge wa jimbo la Ndanda. Nitambue uwepo wa katibu wetu wa chama, mdogo wangu. Na hivyo hivyo tunagombana tunapatana. Mheshimiwa diwani na vile vile mwenyekiti wa halmashauri, hongera vile vile kwa ushindi mkubwa uliotambulishwa hapa, na balozi pia mumo, na washukuruni sana nyote nyote kwa mapokezi haya mazuri sana ambayo kwa kweli sitayasahau. Sijui kama kuna mahali nimekupokelewa kwa shangwe kama hapa na bashasha kubwa. Asanteni sana sana sana. Lakini zaidi ya yote ni shukuru sana Chama cha Mapinduzi wilaya kiongozwa na mwenyekiti wetu Mama Kasembe. Uongozi wenu wakati wa kampeni, kabla ya kampeni na wakati wa kampeni na mpaka sasa, kwa kweli tunashukuru sana, mmetutia moyo sana sisi wagombea wa wilaya hii na tumejisikia vyema. Lakini vile vile mtufikishie shukrani zetu kwa uongozi wa mkoa. Tunajua kuna mengi yamefanyika ambayo sisi hatukuwa tunayaona, nyinyi mnayajua, ambayo yametufikisha hapa leo hapa tulipo. Wakati wa uchaguzi, na wakati wa kampeni, uchaguzi, na hata nyuma kule wakati mlikuwa na vikao vyenu, ni sisi tuliibuka kuwa wagombea. Sisi tunawashukuruni sana sana sana. Kwa niaba ya wenzangu nasemeni asanteni sana, kuna kazi kubwa sana mmefanya kutupigania. Lakini vile vile nipende kutoa shukrani kwa chama taifa. Na chenyewe pia ndugu yangu Nandala, chama taifa pia kinatukumbuka. Kwa hiyo tunatoa shukrani pia kwa mwenyekiti wetu wa chama na kamati zake kule, kamati kuu na halmashauri kuu, kwa heshima kubwa ambayo walitupa sisi kugombea ubunge hapa katika majimbo yetu. Na nadhani nyie pia mlipokea uteuzi ule, na ndio maana mkatupigia kampeni, tulishirikiana vizuri muda wote wa kampeni na tukafika hapa ambapo tulipo. Najua mlikuwa mnatarajia ningekuja mapema zaidi ya hapa, lakini kama ambavyo imeelezwa hivi punde, baada ya kuapishwa tu pale Dodoma kama wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Rais akafanya teuzi zake, na sisi wengine tukapata bahati hiyo katika wale 300 na kitu wengine tukateuliwa kuwa mawaziri, na baada ya hapo ratiba zikabadilika. Tulitegemea tungeonana mapema zaidi. Kwa hiyo tulishindwa kuonana mapema kwa sababu hiyo, lakini hiyo nimeshaomba radhi kwamba kazi zimekuwa nyingi, lakini kwa kwangu na kazi nyingi vile vile kwa upande mwingine ni manufaa kwenu. Si ndio jamani? Mtoto wako anapokuwa na kazi nyingi unafurahi, maana akikosa kazi nyingi ataanza kufanya mambo mengine ambayo hayafai. Kwa hiyo kuwa mimi na kazi nyingi pia kwenu ni faida. Kwa hiyo mkubali tu, kuna wakati mwingine tutakuwa tuonane. Na tutakuwa tunamtegemea sana mwenyekiti wetu wa halmashauri, madiwani wetu waheshimiwa hawa, lakini na msaada pia wa makatibu kata, ili mambo hapa Masasi yasisimame. Tulikuwa tunasema umoja na nini na maendeleo. Sasa tunataka huo umoja sasa. Ule umoja tulikuwa tunauzungumza tu kwenye kampeni. Sasa ndo tunataka umoja huo. Tushirikiane wote kwa pamoja kutafuta maendeleo. Wako walikuwa wanasema oh, hao wanakuja sasa hivi hawezi kuleta maendeleo, hawezi. Lakini niwahakikishie, tunajua vitu vya kufanya, maendeleo tutayapata hapa Masasi. Wakati ule kampeni nilikuwa nawaambia sasa, nyinyi mna wasiwasi na mimi, mbona mimi naaminiwa na wengine tena wana nafasi kubwa wananiamini, nyinyi mnapata shida gani? Ah, wewe hatukujui. Mtanijua taratibu. Lakini sasa hivi jamani, nimeshanifahamu. Nimeshanifahamu. Kwenye kazi, kwenye uongozi tumepitia semina nyingi, mafunzo mengi, wote tunajua. Na tulikuwa tunajua ule ni mpito tu. Mimi siku zote nilikuwa nawaambia watu, mimi wala msiwe na wasiwasi kwamba tutashinda CCM, tutafanya uongozi, tutashirikiana, tutatafuta maendeleo na tutayapata. Kwa sababu sio mahali pa kuanza kutafanya uongozi. Tumeshafanya uongozi sehemu nyingi. Taasisi nyingine kubwa kubwa tumeziongoza, hatuwezi kushindwa kuongoza jimbo. Kwa hiyo nikawaambia msiwe na wasiwasi. Kwa hiyo mimi niseme tu niko kuwatumikia, na kama ilivyoelezwa wizara nilionayo Ina mambo mengi. Mimi siiti changamoto, ina mambo mengi. Na kama mwenyekiti alivyosema, hata CCM inasema na tatizo la ardhi. Mimi niwaambie, lakini msije kusema hata wizara sisi tuna matatizo ya ardhi mahali pengine. Na wizara ya ardhi iko na mahali tuna matatizo ya ardhi huko mikoani. Kwa hiyo matatizo ya ardhi yapo. Na matatizo ya ardhi yanatengenezwa na watumishi wetu na wananchi wote kwa pamoja. Sisi tumeamua na tumeshaambiana pale wizarani, matatizo ambayo yametengenezwa tutayatatua, lakini kuanzia sasa hatutaki mtumishi yeyote awe sehemu ya tatizo. Tukigundua tu wewe mtumishi umekuwa sehemu ya tatizo fulani, changamoto fulani, ujue wewe sio mfanyakazi wetu tena. Hiyo tumeshawaambia. Na tutaisimamia hiyo. Tutaisimamia hiyo. Kuna wale nilipofika pale kuna sema kumbe ni AKWILAPO huyu mpole, angalia sura yake mpole, mtaratibu mpole. Nikamwambia na sura ya upole, lakini maamuzi yangu huwa makali. Kwani sura yangu ya upole, jamani, si ndio? Lakini nikamwambia nina maamuzi makali. Kule tulikotoka kule ambako nilikuwa ni mtendaji mkuu, tulishafukuza kazi watumishi. Hatupendi kufukuza kazi watumishi. Kwa sababu tunajua kila mtumishi anajitegemea, anategemewa na familia yake, anategemewa na jamii yake. Kuna ndugu wengi wanamtegemea. Mfanyakazi yote unayemuona unajua ana watu zaidi ya 10 wanamtegemea. Na kumfukuza kazi hatutaki. Itakuwa ni kitu cha mwisho. Lakini kuna mahali inatokea inabidi sheria ifuate mkondo wake. Ni sasa na kule mahakamani. Kule mahakamani tunapotoa haki, tunavyoamini sisi kidunia. Wengine wanasema haki inapatikana mbinguni. Lakini kidunia hapa tumeipa taasisi fulani itoe haki na tumeipa mahakama. Kuna watu wanahukumiwa kunyongwa, utasema anaonewa. Hapana, kuna ushahidi wa kutosha kwamba kafanya kosa kubwa. Kwa hiyo wakati mwingine unapopewa adhabu kali na vile vile ni tuzo. Tuzo sio lazima iwe nzuri ukaifurahia. Tuzo wakati mwingine inakuumiza. Na tunaitoa ile tuzo inayoumiza ili wewe ujifunze na wenzako pia wapate nini? Wapate funzo. Kwa hiyo nilikuwa nasema mambo nilikuwa nimeandika pale kwa kukumbushana. Baada ya kutoa shukrani zangu zile na kutoa pongezi, niwape vile vile tu salamu kutoka kwa uongozi wa juu wa serikali. Sisi ambao tunatoka mikoa ya kusini, waheshimiwa kule, Mheshimiwa Rais na timu nzima kule inawapongeza sana wananchi na viongozi wa mkoa wa Mtwara kwa jinsi ambavyo mmeonyesha utulivu mkubwa sana. Kwa kweli hata sisi mmetupa mahali pa kuongelea kwa kujisikia. Maana tunaambiwa mkoa wa Mtwara pamoja na ile sekeseke iliyotokea nchi hii kwa baadhi ya mikoa, mkoa wa Mtwara ulikuwa na utulivu na usalama wa hali ya juu. Kwa hiyo viongozi wa juu wanatupongeza na wanaomba tuendelee kuwa na utulivu huo huo kwa siku zote zinazokuja. Na wakatuambia tuongee na vijana. Maana vijana si mnajua moto. Sasa tuongee na vijana. Na kupitia hadhira hii napenda niseme hivyo kwamba jamani, vijana wetu, wazazi mko hapa, wengine mna wadogo zenu, muwaeleze na muwafahamishe kwamba kwanza wanapongezwa kwamba wamekuwa watulivu katika kipindi chote cha uchaguzi mpaka baada ya uchaguzi matokeo kutolewa, wamekuwa watulivu. Lakini niseme kama nilivyoongea kwa wengine, wasijidanganye, wasidanganywe, wasikubali kutengenezewa sifa ambayo hawana. Nilikuwa nasema hiyo wanaoitwa sijui Gen Z ni watu wameitengeneza hiyo ili kutupa shida nchi zinazoendelea. Watu wakiambiwa kwamba nyinyi Gen Z, sijui nyinyi hamtakiwi kuwasikiliza wakubwa, nyinyi ni watu wa fujo, nyinyi ni wakorofi. Hiyo sio kweli. Vijana wa Kitanzania wamelelewa vizuri. Na nyinyi ndio wazazi wenyewe, mnawafahamu. Sehemu kubwa ya vijana wetu ni wapole, ni wasikivu na wana adabu na heshima. Ila kuna sehemu ndogo ambayo katika jamii yote ipo. Sasa ile isiwadanganye wengine. Na hao wanaosikiliza huko wanaambia kwamba nyinyi ni vijana mnatakiwa katika generation hii muwe na fujo. Sijui kizazi hiki ni kizazi cha fujo. Hapana, sio kweli. Mtufikishie ujumbe huu, waelewe kwamba wao ni tunu ya taifa, wanatakiwa walinde serikali yao, wailinde nchi yao, waipende serikali yao, waipende nchi yao. Kwa sababu tunategemea wao, baada ya miaka michache ijayo sisi tutaondoka. Hao kina Mama Kasembe wataondoka. Sisi kina AKWILAPO tutaondoka. Hata mtabaki nyewe vijana. Mtabaki na nchi gani kama mtaendelea na au kuiga mambo yale ambayo hayaleti tija katika taifa na yaleta tu maumivu na shida. Wale wa Dar es Salaam kule wameshajifunza na wanaongea, tunakutana nao kwa tunakutana. Tunaambia lakini vipi, wanasema kwa kweli tumejifunza. Yale yaliyofanyika tarehe 29.
Wanasema kabisa yale hayatarudia tena, na watakaotaka kuyafanya mambo kama yale tutapambana nao, kwa sababu wameshaona athari zake. Ukiacha athari zile za kuharibu vitu ambavyo wala havina uhusiano na hasira zako. Kwa mfano gari umekuta pale unalichoma, lina uhusiano gani na kitu chochote? Kwani gari si mavyuma tu yale, yana uhusiano gani na nini? Hata unapochoma gari linalohudumia umma, ambulance, naichoma moto, gari, basi la mwendokasi, unataka nini? Kwa hiyo ikajulikana kwamba kumbe wale ni vimelea vya kutoka sehemu nyingine, sio wa vijana wa Kitanzania. Wenyewe pia wanakiri sisi hatuwezi kufanya hivyo. Kwa nini tuchome basi ambalo linatutoa hapa kutupeleka Kariakoo? Lina matatizo gani? Lina kosa gani? Kwa nini tukachome moto magari watu wamepaki pale ambao wameyatafuta kwa jasho kubwa? Kwa nini sisi tukaharibu? Kwa hiyo tunaamini kwamba kuna vimelea vilitoka nje, na taasisi za kiulinzi na kiusalama zinatuambia kwamba kuna watu walikodishwa kutoka nje kuja kufanya yale.
Sema mkubwa.
Mambo vipi?
Kama kawa.
Kama kawa.
Bado na mimi hapa, na mimi hapa.